Mujibu wa kanuni namba 76, kwa kutunza muda naomba nisisome. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri aliyekwenda kuthibitisha na kuleta picha. Lakini mimi nataka nikwambie kama mbunge anayetoka Ilemela, kituo kile nilishakitembelea na kwa macho yangu nikayaona. Na kabla ya kuuliza swali nimeconfirm na mstahiki meya ambaye ndio kata yake. Hakuna wodi ya wanaume, hakuna wodi ya watoto, iliyopo ni wodi moja. Na nilishakwenda mwenyewe nikakuta wanaume wapo na wanawake wapo, na nikaongea na mtu wa kituoni. Sasa hili la kuwaweka watu kwenye chumba ambacho ni cha OPD na kuweka vitanda viwili ukaita wodi, hiyo sijui kama imefanyika leo au siku mbili zilizopita, lakini nachotaka kusema kwa ridhaa yako uridhie safari na waziri muhusika akaone mazingira ya kile kituo, alafu alinganishe na picha zilizoletwa hapo kwamba ni ushahidi kwamba ndio wako hivyo. Mimi ni mwakilishi, ni mtu mzima, siwezi kuleta uongo unless wamehamisha vitanda juzi na lini au leo asubuhi kuweza kufanya zile kuwa wodi. Na sio wodi, wodi iko moja tu katika zahanati, katika kituo cha afya cha toka mwaka 99.
Mheshimiwa Angelina Mabula, kwa maelezo hayo unayoyatoa ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri taarifa aliyoleta hapa ni ya uongo.
Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwamba itakuwa ya uongo kwa sababu hakuna hiyo wodi ya wanaume anayoisema, na ndio maana amesema wako kwenye chumba cha OPD.
Sawa.
OPD tangu lini ikatumika kama wodi?
Sawa. Jamani, waheshimiwa wabunge, mimi ninayo hapa picha ambayo yuko mdada anachukua dawa na pembeni yake, na ndio maelezo nilionayo hapa, na pembeni yake pameandikwa wodi ya wanaume, na maelezo yaliyotolewa hapa ni kwamba hivi ni vyumba vimewekwa vitanda kwa sababu hicho kituo cha afya hakina wodi. Sasa mheshimiwa anasema wodi ipo ila wanalala wote hawa kwenye wodi moja, hakuna hao waliotenganishwa vyumba, si ndio mheshimiwa? Nimeelewa vizuri kwamba wodi ipo lakini iko moja na wanalala wote humo.
Mheshimiwa Spika, nimesema wodi iko moja na ilikuwa ni wodi ya wanawake. Mimi nilitembelea pale, sema siku zimepita nikawakuta.
Haya, sawa, hilo limeshaeleweka.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wameandaa hizo wodi ni kwamba si wodi kama wodi na hazina muda mrefu, lakini leo asubuhi nimeongea na meya.
Wewe umeenda lini mheshimiwa? Leo asubuhi.
Anasema hivi kama wameandaa hizo wodi hazina muda mrefu, kwa sababu mimi nimeenda miezi kadhaa iliyopita kama miwili, lakini nimeongea na mstahiki meya wa Ilemela ambaye ni kata yake.
Sawa. Sasa waheshimiwa wabunge, mimi keti mheshimiwa. Mimi kwa sababu huwa napenda haki. Napenda haki ifanye nini? Itendeke. Mheshimiwa Angelina Mabula anasema hizi picha nilizoletewa hapa ambazo zimeandikwa wodi ya wanawake na wodi ya wanaume, na nimewapa maelezo kwamba hizi zilizoitwa wodi wamesema ni vyumba ambavyo kwa sasa vinatoa hiyo huduma. Mheshimiwa Angelina Mabula amesisitiza kwamba pale kwenye kituo cha afya iko wodi ya wanawake ambayo wote wanalala humo. Maana yake sasa hivi hata tukienda hapo labda watuambie wametengeneza wiki iliyopita, si ndio? Ili tumtendee haki mheshimiwa mbunge na ili pia tuitendee haki serikali kwa maelezo walioniletea hapa. Mheshimiwa Angelina Mabula, kanuni zetu zinataka anayesema kwamba mwingine anasema uongo, yeye ndiye anayepaswa kuthibitisha. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Mabula, we niletee tu uthibitisho wa hiyo wodi moja ambayo wanalala hao wote, alafu tuanze sasa upande wa serikali, kwa nini wamelidanganya bunge? Si tumeelewana waheshimiwa eh? Ndio kanuni zetu zinavyosema, mbunge atasimama na atasema mbunge mwingine anasema uongo. Ni kazi yake yeye kuthibitisha kwamba huyu ndio anayesema uongo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naona unataka kusema jambo, lakini mpe nafasi Mheshimiwa Angelina Mabula aniletee ushahidi. Akishaniletea huo ushahidi tutalijadili hilo jambo, kwa sababu si limetokea hapa ndani. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, litaenda vizuri kabisa.